Wewe hakikuhusu. Wewe hujakuwa bado, mtoto mdogo sana wewe. Ukikuwa ndo utajua maana ya uchawi.
Siwezi nikaamini. Ustazi, mimi naondoka, lakini nakwenda kumweleza.
Huyu binti mmemsikia shida zake, naomba munionyeshe. Nataka kumjua huyu binti kwa nini anajiamini kiasi hiki.
Mimi nakwambiaje, yule ana bahati. Yule ingekuwa ndo mimi kanipata mimi ndo wifi, ningemuonyesha show.
Yaani yule anaingia muda anaotaka, anatoka muda anaotaka, na kaka semi chochote. Mimi nani niongee ndugu yangu?
Wewe vipi kwani?
Vipi kuhusu nini? Ehe bibi, tena umejileta mwenyewe na umejikanyaga. Dabi langu halijaisha. Haya bibi, hivi msichana mbona mshamba sana wewe? Wa wapi wa Ikwiriri nini umekuja? Yaani wewe mimi nakuamini unatoka hapa unamfikishia mume wako hadi kwa mume wangu. Inahusu? Wewe bibi wewe, wanaume wajui eh? Wanaume hawana shukrani, usiwafuatishe. Mwanaume hata umweke mgongoni kuanzia asubuhi mpaka jioni masaa 12 na bado atakusaliti. Yaani wewe unamweka hapa kipaumbele mwanaume kivipi? Acha ushamba msichana wewe, una haya.
Sikiza nikwambie, na tabia kuja kuongopa maneno kwa mume wangu kwamba nimetoa mimba na Asumani, kwa Asumani yeye simjui. Mwanzo na mwisho leo, umeelewa? Sasa kama wewe una ndoa yako unaiharibu kuja karibu na ndoa za wenzio. Sisi tumeelewana?
Wewe koma.
Sana.
Sasa ulikuwa hujui na bado. Nitaongopa maneno nitajaza hivi. Na mume wako mpaka ataamini. Wewe unanichezea, mimi ndio upili kwa taarifa yako. Mimi ndio kimwaga udugu. Yaani mimi ndio kimwaga udugu, nadhani hujui si vizuri, unijui wewe. Una haya wewe, una akili kweli wewe. Acha ushamba. Wanaume wanalogwa. Wanaume hawaliziki hata siku moja na hawana shukrani. Loga wewe, acha ujinga. Mimi nakushauri, mimi mwanamke mwenzio ninaelewa. Najua maisha ya ndoa. Loga mwanaume, mloge tena, mloge mloge yasu. Mimi mume wangu namloga. Naloga ndoa yangu. Simlogi mtu wala simlogi jirani. Natetea mapenzi yangu. Sasa kama wewe mshamba umelala, shauri yako.
Sasa sikiza nikwambie, tabia ya kuja kuniambia kwenda kwa mganga sipendi. Tena mwanzo na mwisho leo. Mume wangu nampenda tena nampenda. Na nampenda katika moyoni mwangu. Sasa wewe unamfanya mume wako kwenye kwa waganga zako huko. Afu sikiza nikwambie shoga yangu, mapenzi ya dawa kwa mume hayanogi, umeelewa? Mapenzi mume umpetipeti, sio wewe unamfanya kila siku na kumtia mume wako limbwata. Upo?
Unasemaje?
Nimeongea bado.
Unasemaje?
Nyie vijana, hebu acheni. Wewe, hebu mwache mwenzio. Mwache. Mimi nakwambia kila siku vijana mingine. Wewe tulia. Hebu tulieni.
Wapshamba.
Tulia.
Mshamba mwenyewe bwana wewe.
Hebu nyamaza, nyamaza.
Niache.
Jamani, hebu sikilizeni kwanza. We mama, we ni kijana mstaarabu sana hapa kijijini. Watu wote tunakutegemea. Tabia yako ni mfano wa kuigwa. Lakini leo hebu angalia. Mmeloa namna hii. Alafu mnapigana hadharani. Unamwiga huyu. Usifuate tabia ya huyu. Nenda katika miongozo yako ulionayo.
Baba sikiliza. Tena babangu nakuheshimu. Mwambie huyo mkweo tabia kunifuatilia katika ndoa yangu sipendi. Anakuja ananishauri mimi naenda kwa mtaalamu nikafanya mume wangu madawa. Eh? Kama anavyomfanyia mume wake hivi kweli?
Mungu wangu, Mungu wangu, sijawahi kuona mtu muongo duniani kama wewe binti. Wewe binti mnafiki, mshenzi, muuaji wewe. Lini nilikufuata nikakushauri ujinga? Ni chizi. Mimi sina akili timamu. Wewe koma, mimi najitambua eh. Huyu vipi baba? Usimsikilize huyu binti mnafiki.
Toka lini wewe ukaniita mimi baba? Leo ikawe mara ya pili. Tabia uliyokuwa nayo wewe, tabia yako ni ya kishenzi, mambo yako ya kipuuzi, kutwa kucha ni ujinga tu. Leo wewe uniite mimi baba? Kila siku mambo yako ya ajabu ajabu, na siku zote uishi matusi. Leo unakuja kumfanyia kitu mtoto muungwana kabisa, ufanye mambo ya ajabu namna hii.
Mzee, nakuomba ukoma. Mzee koma kama ulivyokoma kuacha ziwa la mama yako kunyonya. Shenzi mkubwa. Mimi chizi mlinikuta bila nguo. Mlikuja kunioa milembe.
Mlikuja nyumbani kupiga kelele sherehe kama zote shangwe. Mmekuja kunioa kwetu. Mimi sio chizi mzee, koma.
Sasa nasema hivi, wewe naelekea siku zote tunakuacha tunafanya kama masiala. Sasa leo subiri nikuonyeshe.
Sasa unanitisha uchizi nini? Unanitisha?
Wewe huyu baba yako lakini
Wewe koma.
Wewe usikii kumbe?
wewe jeuri unanipiga kweli uliona vile.
Wewe mzee.
Yo!
Njoo, njoo nikupige tena.
Baba, yule kisi mkweo hivi anakufikia kabisa anakuambia koma, eh? Mbona kudharau heshima kama hivyo inashuka babangu kwa nini?
Nangu. Kuzaa sio kupata. Wazazi wake shapata hasara yule. Kuna mwanamke na kuna janamke. Lile janamke. Mara nyingi watoto wetu wanapotaka kuoa lazima washauriane na wazazi wao. Ukikurupuka tu unakwenda kuzoa mangubula kama yale. Yule sio mwanamke, matatizo matupu. Wewe janamke linabakisha nywele hapa kama shorwe. Yule mwanamke gani? Ana matatizo kweli katika ile familia yangu.
Utatusamehe bure maana.
Mwanangu wewe unakosa. Wewe unakosa. Wewe uko vizuri kabisa. Sifa zako anaharibu yule mwendawazimu. Lakini acha atakwenda kuonana naye huko huko nyumbani mimi. Sasa wazimu wake hapa ba.
Na kitambaa chake unamsahau mpelekee mkeo.
Ah, hivyo hivyo.
Uchula, uchula, uchula. Uchula, uchula, uchula. Uchula. Ah, ah, uchula, mimi nimechoka.
Wifi. Wifi, una matatizo gani?
Sumu. Kuna matatizo gani hapa?
Sijui, mimi mwenyewe nashangaa kama unavyoshangaa.
Au umempiga tena wifi yako?
Sasa mimi nampigaje? Eh? Huyu katoka asubuhi kasema nenda kisimani. Amerudi ndo kama hivyo mchafu, haeleweki, hana ndo mimi sielewi tatizo lake nini.
Mke wangu. Shida nini? Eh?
Mimi nimechoka maisha.
Au amekupiga tena?
Baba yako kulibaka.
Eh?
Baba yako kulibaka, mimi nimeshachoka. Kila siku alikuwa ananitaka mimi nakataa tu. Leo amenikuta kisimani, amenitia mtama, ananiburuza kwenye vichaka, nataka nibake mimi mkwe wake. Katika kujitetea nikampiga teke la sehemu za siri ndo kaniachia. Hadi mnanifanyia hivi, naona unaangalia tu unafumbia macho ya mambo, nimechoka. Nimechoka, nimesema. Bora nife tu.
Ulivyokimbia kule kisimani, hivi vitu vyako ulitegemea kuchukulie nani?
Baba usiondoke.
Acha mwanangu, acha tu, acha. Hii ndio dunia.
Baba bwana. Baba usiondoke.
Mwanangu tulia. Bakari, umeamua kunifukuza nyumbani kwako. Umesikiliza aliyoyasema mkeo na umeamini kwamba ni kweli mimi naweza kufanya ule ubaya. Asante sana. Mimi naondoka Bakari. Lakini ninachokuomba dada yako.
Mzee, wewe nenda, sawa? Naomba niachie mji wangu kwa amani. Niishi kwa amani, wewe nenda.
Sawa, dada yako ubaki naye kwa amani, hakuna shaka mimi natoka.
Baba, kaka, naomba msamehe baba.
Nakuomba.
Bibi, kama unamuonea uchungu baba yako kafungasha kilicho chako, mfuate anapoenda. Kwa hiyo unaona mazuri alionifanyia eh? Hivi mtu mzima kama huyo anataka mimi kunibaka, anamaanisha nini? Hata kunitengezea nini hapa kijijini? We mpumbavu nini? Wewe si una huruma sana baba yako, unamuonea huruma. Kamtafutie bibi mzee akae naye amalize haja zake. We kwangu mimi nahusu.
Mwanangu, baki kwa amani. Bakari, si umenifukuza nyumbani kwako? Naondoka baba. Kila mpanda ila huvuna majuto, ila dada yako ubaki naye salama.
Na wewe kama unataka kumfuata mzee wako wewe nenda. Kama unataka kubaki nyumbani kwangu, ingia ndani.
Mimi najua kaka, hiyo sio akili yako.
We amri moja.
Niache nipishe.
Wewe utakuzima sasa hivi. Nyo. Nitakutimba. Mwangalie mwili mkubwa akili fupi. Una haya eh. Sasa mume wangu, mpunga tayari nimeuanika umekauka. Nataka utwange unitolee kitu kizuri, sio maloloso kama jana.
Leo chakula kitakuwa kizuri au somoe nadhani nitamwambia yule.
Hapo sitaki. Nataka upike wewe.
Mimi sasa ina shaka nitapika chakula kizuri, wali nazi, sina shaka. Mimi nafanya kazi zote.
Basi ndio hivyo.
Kwako mahabuba, twende ndani.
Ah, ala shehe wangu huyo. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Sawa leo.
Wa alaikum salam.
Ala, limekuwa jambo zuri kukutana na wewe. Huko tulipotoka ni mbali, si unajua baba. Tumetoka mbali, tumekutana na wewe, limekuwa jambo zuri. Tunajiba limetuka hapa. Kuna koloho. Eh bwana, mpe mzigo wake huyo.
Ya, kama umechoka. Umetoka wapi?
Nipe kwanza mzigo, naelekea shamba.
Haya. Hapo mzigo wako.
Soma mwenyewe uone barua hiyo.
Umetoka kwa nani?
Kwa binti Semeni.
Kwa binti Semeni.
Semeni huyu mtoto wa mwenyekiti.
Huyo huyo, unajua nini? Semeni yule alikuwa anakuja kwako anakutaka wewe kuongea na wewe, lakini alikuwa hapati nafasi hiyo baba. Sasa alichofanya tu bora tuagize sisi tukuletee. Tunaamini ujumbe umefika kwa mhusika.
Sikilizeni nyinyi mapimbi. Nyinyi ndio vijumbe. Sasa hili swala siwezi nikalifumbia macho. Yaani haiwezekani. Eti Semeni anatumia ujumbe mimi wa mapenzi na kwenda kumwambia mke wangu.
Mama yangu kashaya kanyaga.
Haiwezekani Semeni anitongoze mimi.
Wewe mzima kweli?
Ala jamaa zuzu hilo. He! Ala kumbe mizuzu ndo ile aloimbia ile DJD. Zuzu zuzu. Ndo wewe mmoja wapo.
Ile.
Achana nalo. Lile kuna teno zake ningekuwa mimi nipiga keyo.
Tuondoke.
Jamani, leo tupo hapa katika kutafuta ukweli. Kimsingi mimi nipo katika sintofahamu juu ya swala zima la Pili Maboga na Semeni binti yangu. Nimeona nitafute ukweli ili nitambue ni nani mkosefu kati yao. Mara nyingi Pili amekuwa mwenye kulalamika dhidi ya binti yangu, lakini nashindwa kufanya maamuzi bila kupata uhakika wa kosa ambalo Pili analalamikia. Nimeona niwaite kama familia ili nije niweze kupata ukweli, lakini naomba niweke angalizo. Wito wangu sio kwa kuwa kama ni mwenyekiti, hapana, bali nimewaita kwa kuwa mimi ni mzazi wa Semeni. Kwa hiyo naomba hapa nitambulike naongea mzazi na sio mwenyekiti, japokuwa ni mwenyekiti. Na ili nipate ukweli huu, basi natamani niwaulize hawa vijana, kwa sababu mara nyingi wamekuwa wakizungumziwa.
Eti nyinyi vijana mnatambua nini kati ya Pili Maboga na Semeni?
Ala, ndugu yangu, kofia yako umenunua wapi? Mbona nzuri?
Tunapozungumza tuwe serious basi. Angalieni mnazungumza na nani.
Samahani hapo mzee wangu, ulisemaje vile ma kidogo kipukupuku kiliingia kunako sikio?
Aha. Kama sijaeleweka naongeza swali ya kwamba kuna siku yoyote mliwahi kupewa mzigo wowote na binti yangu kupeleka kwa mume wa Pili Maboga?
Ala, kumbe hapa ndo tunazungumzia hilo. Hilo limeisha, limepita hilo. Ni kweli. Tena sio mara moja wala sio mara mbili. Chakula kula vihela hela vyake vi 200 200, alhamdulillah. Kwa kidogo vinyama vija. Hela za huyu bibie. Unabisha kule midizini.
Yaani babangu mimi mwenyewe kuna siku nitoka kukata mkaa, alinipa 500 nikaenda nikala sambusa. Zile sambusa zilikuwa tamu. Na usomo lake ya kwanza ananiagiza, alikuwa ananituma lakini nakataa. Lakini nashangaa akaja katupa mbarua, peleka huko. Ikabidi tupeleke tu tusamee.
Mwenyekiti,
Naam.
hao vijana washindwa kufunguka.
Ndio.
Lakini barua ameniletea na nimeisoma. Nimeisoma nikampelekea mke wangu pia kaiona.
Semeni, unasikia majibu haya? Unasikia majibu haya?
Mabuga na Mpemba, kuweni wa kweli. Baba anauliza yuko serious, kwa nini mnaleta mambo ya utani? Eh? Mimi nishai kuwatuma nyinyi hata siku moja mpeleke ujumbe kwa mume wake Pili? Ni lini mimi nimewatuma?
Samani babangu. Babangu mwaka jana kidogo ukose kula, kidogo ushindi kwenye uchaguzi. Sasa baba, mwaka unaofuata inabidi usifanye makosa. Na wanaokudhalilisha ni hawa hawa ndugu zako, wanao mara nani. Baba, cha kufanya bora tu huyo mwanao angalie jinsi gani ya kufanya, ila sikushauri mfukuze. Najua we ni mkubwa, unaweza kufanya chochote.
Pili, mimi nimejiridhisha, hakika ukweli nimeupata. Na kuomba sana wewe pamoja na mumeo, na kuombeni ili jambo niachieni. Niachieni, nitakaa na binti yangu, nitalimaliza mimi mwenyewe. Tafadhali sana.
Mwenyekiti, mimi nakuheshimu sana.
Naam.
Kama kweli utalimaliza hili swala na utalifanya kama baba, naomba ulifanye kama baba. Usifanye ili mradi baba. Huyu mwanao umkanye. Mwenyekiti, hivi mimi ndo ninakuwa kipaumbele sana kukutetea, kukuhangaikia ukiwa katika uchaguzi wako. Nakuja na watu 50, mara 30, 10. Kwa hili mimi naweza kukusaidia, naweza kukupigia kula, mimi sitoweza. Na kuomba baba yangu, narudia tena, mkanye mwanao aache tabia chafu. Anakushushia hadhi ya uwenyekiti. Mimi ndo nakwambia.
Mama, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri. Naomba niachie mimi hili jambo. Semeni, unakumbuka tulizungumza mimi na wewe kuhusu masuala ya Pili? Ulikataa kata kata. Tena kata kata ulikataa kabisa. Lakini pale katika kikao ni dhahiri shahiri inaonyesha kwamba lile jambo ni kweli. Malalamiko ya Pili yote yako sahihi.
Baba, hivyo sio vitu vya kweli. Mimi siwezi kumtongoza mume wake Pili. Wananisingizia tu. Najua watu hawapendi kuona mimi nimepata nafasi ya kuwa mtoto wa mwenyekiti. Hizo ni njama zake tu. Mimi siwezi baba, nielewe.
Sasa wanakusingizia vipi wakati kwenye kikao ushuhuda umepatikana? Eh? Hata wale vijana wamethibitisha kwamba kweli wewe huo unawatuma kwenda kumtongoza mume wa Pili. Leo unasema wanakusingizia. Semeni, kumbuka hizi tabia ndizo zilizonifanya mimi nishindwe kuishi na mama yako. Hivi hivi. Haiwezekani. Uwe mtoto wa mwenyekiti, unakuwaje na tabia chafu namna hii?
Baba, mimi Pili namjua. Atakuwa amewafundisha waongee vile kwenye kikao, lakini si kweli. Hamna uhakika katika maongezi yote waliyosema. Siwezi kufanya hivyo baba.
Sasa ungejitambua wewe ni mtoto wa mwenyekiti, ulipaswa kuwa na hekima, ulipaswa kuwa na busara kwa heshima ya mimi mzazi wako. Mimi ni mwenyekiti. Eh?
Hata uchaguzi wa mara hii nimepata shida kubwa kwa sababu mwenyekiti hana mke, hana mke, hana mke. Mama yako ndo amesababisha upuuzi mpaka kutokuwa naye pamoja. Leo na wewe unaleta upuuzi huo huo. Nafanya maamuzi ya mwisho. Kuanzia leo, mama, chukua kila kilicho chako ndani, toka.
Ah, baba. Baba, naomba unisamehe. Nisamehe baba. Mimi nitaenda wapi ukinifukuza? Nishakuzoea baba yangu.
Hujui pa kwenda, utakwenda kuishi na mamako. Mimi sioni sababu ya kuishi na binti kama wewe. Huna msaada, fadhila zako ni kunidhalilisha kwa jamii, kunidhalilisha kwa wananchi wangu. Eh?
Baba nisamehe.
Nimesema toka. Nenda Semeni, nenda kwa mamako.
Baba nisamehe baba. Nataka kuishi na wewe.
Sikiliza Semeni. Hapa sasa hivi mimi nakwenda kunywa kahawa. Nikirudi nisikuone humu ndani.
Baba.